Ni miongoni mwa watu wachache wanaoweza kupiga picha nzuri. Asha Kabuga ndo anayenishuti kwenye mahojiano yangu mimi na Alwatan Ramadhan Ngoda siku ya leo, tukizungumza ya michezo yale ambayo yanatukutanisha mimi na wewe kila siku. Kabla ya yote nikujuze nazo habari njema za K4S Security, mabingwa wa ulinzi Tanzania. Tunadhaminiwa pia na Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania. Habari njema zaidi ni za NMB Marathon, mabingwa hawa wanakuambia tarehe 14 ya mwezi, tarehe 24 ya mwezi Septemba kuna mbio ambazo zinakwenda kuwasaidia wakina mama na wakina dada wanaosumbuliwa na matatizo ya fistula katika hospitali ya CCBRT. Jiunge na marathoni hizo, mimi nitakimbia kilomita 21. Kujiunga unajiungaje? Ingia Instagram kwenye NMB Tanzania, kwenye bio yao pale kuna link. Bonyeza utajiunga, utawasaidia wakina mama. Ukisaidia wanawake umesaidia jamii. Alwatan Ramadhan Ngoda. Kwema?
Ah, kwema, alhamdulillah. Sijui wewe.
Nilikuwa namwagia misifa Asha Kabuga.
Na sasa hivi bwana, yani ukija kwenye ulimwengu wa kupiga picha kwenye hizi online TV yani ni rahisi kukosa mate kinywani, lakini ni vigumu kutomtaja Asha Kabuga.
Asha Kabuga.
Ni vigumu sana.
Sawa sawa. Ndugu yangu, mimi nikiangalia mpira naangalia vitu vingi. Wakati naangalia kikosi cha Young Africans walivyomleta Bigirimana na walivyomleta Aziz Ki na Feitoto yupo ndani, nikawa nawaza nafasi ya Sure Boy. Vipi Sure Boy? Itakuwaje nafasi yake? Ipo? Wewe unatazama hivyo, unaiona nafasi ya Sure Boy?
Ni vigumu sana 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 kupanga kikosi chako ambacho unategemea kwamba kikakufanyia kitu kwenye mashindano yoyote na ukamweka nje Salum Abubakar Sure Boy. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiacha ya kwamba umemsajili mtu kutoka nje kwa gharama kubwa na millions of dollars, lakini quality ambayo anayo Feisal Salum Abdallah Feitoto ni quality kubwa sana ya kiwango cha juu sana. Ni mtu ambaye anaweza kukupa vitu vingi kwa wakati mmoja. He can shoot from distance. Ana uwezo wa kupiga pasi za mwisho, ana uwezo wa kuchukua mipira kwa maana ya mnapokuwa kwenye transition, kupokonya mipira na timu ikacheza. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kukupa vitu vingi uwanjani. Kwa hiyo mtu ambaye namhurumia kwa sasa ni kocha Nabi, ndio mtu ambaye namhurumia sana kwa sababu atakuwa anaumiza kichwa ya nani ya mwanzishe, kwa sababu kama watu waliowataja kina Gael Bigirimana, wakina Aziz Ki. Nafikiri atakachokifanya, kwa kuna sacrifice ambayo anaweza akaifanya kwa namna yoyote ile, awe na Feisal uwanjani bila kujali anacheza katika position gani. Unajua kuna hiyo kitu kwamba kuna nafasi ambayo kuna mtu anaweza akanipa kitu at its best, unaelewa? Kwa hiyo huyu mtu lazima niwe naye uwanjani. Kwa hiyo haijalishi kama anacheza kwenye nafasi gani, lakini niwe naye kwenye pitch. Kwa hiyo Feisal anaweza akasacrifice kucheza katika nafasi ambayo hawi bora akicheza, lakini kwa sababu kocha anahitaji uwepo wake uwanjani, presence yake uwanjani ni muhimu, atalazimika kuwa naye uwanjani. Kwa hiyo haijalishi atacheza katika nafasi ya kiungo ulinzi, haijalishi atacheza katika nafasi moja kati ya viungo wawili watakaocheza kwenye eneo la kiungo, haijalishi atacheza kwenye role number 10 ambayo Aziz Ki ndio role ambayo anaperform kwa kiasi kikubwa sana na anakupa kitu bora zaidi anapocheza katika nafasi hiyo. Kwa hiyo mimi huwa siku zote hata nilipokutana na kocha Hans van der Pluijm kule Singida nilimwambia, nikamwambia coach, una positive headache. Yani kuna headache na kuna positive headache. Positive headache ni kuwa na maumivu ya kichwa kujua ni nani umpange out of good players. Lakini kuwa na headache kama headache, unaumia kichwa mchezaji wako unayemtegemea akiwa na injury au akiwa na suspension, alafu huna mchezaji mwenye quality ile pale. Hiyo ni headache. Lakini positive headache yani ni maumivu chanya ya kichwa, kwa maana ya kwamba una pool of quality players, alafu unasema katika hawa hapa nani ni mwanzishi leo? Kwa sababu ukiangalia ya Badari wanakupa the same quality. Ukiangalia wakina Bruno wanakupa the same quality. Kuna kina Kaseke ambao wako nje kwenye safu ya ushambuliaji.
Tambwe una Kagere.
Una Kagere, kuna Tambwe, unafikiria kwamba sasa hapa inakuwaje? Yani nafanya nini? Sijui unaelewa. Kwa hiyo hii ni positive headache, ndio kitu ambacho pia kinamkuta kocha Nabi. Ana wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa, ana quality kubwa inayoanza na ambayo iko bench. Kwa hiyo binafsi naona ana maumivu mazuri ya kichwa kuliko yale maumivu ya kichwa ya kujua ameumia Feisal au ameumia Aziz Ki, nani nimchezeshe.
Sure Boy bwana, mimi bado nipo na Shobo, tumemzungumzia sana Feitoto hapa.
Sawa, Salum Abubakar Salum ni moja kati ya viungo wa Kitanzania ambao kusema kweli wamevalidate, yani wameiweka hai ile dhana ya kwamba acha wachezaji wa kigeni wasajiliwe kwa idadi yoyote ile.
Kwamba kwa idadi yoyote ile acha wasajiliwe. Kwa sababu uwezo aliokuwa nao sio tu yeye. Tumetoka kumzungumza kwa kina hapa Feisal na Sure Boy anaingia katika kundi hilo, lakini pia anaingia mtu kama Farid Musa ambaye ana uwezo wa kukupa kitu bora kulingana ama yani kinacholingana au kinachozidi pengine mtu ambaye umemsajili kutoka nje. Kwa hiyo binafsi mimi simuoni Sure Boy akiathirika na ujio wa wachezaji wengi wazuri kutoka nje, wakina Gael Bigirimana, wakina Aziz Ki na wengine. Badala yake namuona Sure Boy ambaye atakwenda kuproduce zaidi ya kile ambacho aliproduce katika msimu uliopita, kwa sababu akiamini ninachokiproduce hapa ndio kitakachomshawishi kocha amweke nje mtu fulani ili mimi nicheze. Nitakachokifanya hapa ndio kitakachomfanya kocha aone kwamba hapana, haina sababu ya kumwanzisha Bigirimana, badala yake anianzishe mimi. Kwa hiyo simuoni akipata shida. Kitakachomkumba pengine labda ni rotation tu, kwamba mechi hii hapa atacheza fulani, mechi hii hapa atacheza Sure Boy, lakini hauwezi ukamrule out kwenye kikosi cha Young Africans ambacho kinacheza hasa kiushindani Salum Abubakar Sure Boy. Kwa hiyo mimi binafsi jahazi ambalo atasafiria Feisal Salum ndio jahazi ambalo atasafiria Salum Abubakar Sure Boy na wachezaji wengine ambao nimekutajia wakina Farid Musa.
Bwana, kwenye kikosi cha Yanga mimi nikiangalia namuonaga, huwa namuona Kibwana Shomari. Kibwana Shomari mweke kokote, kulia kushoto, atakupa kile kile ambacho unakihitaji, lakini anashinda vita nyingi. Ameishinda vita ya Yassin Mustafa, Yassin hayupo tena. Bryson Raphael, kama si David Bryson, Bryson Raphael, David Bryson, lakini pia hapati namba. Tunamwona Kibwana Shomari ana nafasi kubwa sana, lakini hata Joyce Lomalisa huyu ambaye amekuja bado tunamuona kama hajaingia kwenye mfumo wa Mwalimu Nabi. Ubora wa Kibwana uko wapi? Anaweza kukaba na kushambulia kwa wakati mmoja, wenzake wanashindwa ama nini?
Kibwana mimi binafsi nasema ana sifa ya maharage. Yani kipindi ambacho anahitajika kuwa mboga, anakuwa mboga. Ikifika mwezi wa Ramadhani anakuwa futari, watu wanakula kama chakula. Huyo ndio Kibwana.
Huyu ndo Kibwana Shomari.
Huyo ndio Kibwana Shomari.
Bwana kama maharage.
Kama maharage, miezi ya kawaida anakuwa mboga, ikifika mwezi wa Ramadhani anakuwa futari. Kuna kipindi ambacho mwalimu anasema kwamba nahitaji mtu kwenye right back position, anakuwa ni beki wa kulia, anafanya kazi ya beki ya kulia. Kuna kipindi ambacho unasema kwamba sawa, nina mtu anatumia mguu wa kushoto typically, lakini Kibwana Shomari anaweza akafanya kitu bora zaidi pamoja na mguu wake wa kulia, unaelewa? Kwa hiyo huyo ndio Kibwana Shomari ambaye nimezungumza hapa kwamba kuna kipindi ambacho kocha anakuhitaji uwepo uwanjani, haijalishi kwenye nafasi gani. The same applies kwa Kibwana Shomari. Binafsi ameprove wrong watu wengi sana, kwa sababu waliamini watu kwamba yani Kibwana Shomari, Dickson Job, Abu Twalib Mshery, mnakwenda Young Africans at that age, mnakwenda kutegemea nini? Si unaelewa, wakina Dennis Nkane, yani mnategemea nini kwamba katika umri huo mnakwenda Yanga, hali ya kuwa kuna watu ambao walifail wakiwa kwenye umri mkubwa, very matured, na wakafail. Lakini Kibwana Shomari, Dickson Job, Mshery wameprove wrong watu wengi sana ambao walidhani kwamba wanakwenda kupoteza kipaji chao, pengine watatolewa kwa mkopo kwenda kupelekwa sehemu tofauti tofauti ili wakapate game time, lakini wamepambania namba pale. Na Kibwana Shomari anapambania namba na mtu kama Juma Shabani, can you imagine? Lakini kuna kipindi ambacho Young Africans walikuwa na mafullback watatu wa kushoto ambao wanatumia mguu wa kushoto typically. Still kocha Nabi alikuwa anamprefer Kibwana Shomari acheze kama fullback wa kushoto. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya Marage ambayo nimeizungumza kwamba anayo Kibwana Shomari na inamsaidia sana, sio tu Yanga, inaweza kumsaidia kokote pale ambapo atakwenda kucheza mpira. One of the best defenders ambao tunao kwenye hii nchi, huwezi kuacha kumzungumza Kibwana Shomari. Very promising, ni mtu ambaye ana kasi, si muoga. Sababu kuna kipindi unasema kwamba da, huyu jamaa kwa winga anaocheza naye natarajia muda mwingi nimkute katika halfway line kurudi kwenye eneo lake, lakini wapi? Atamwambia kwamba huyo winga kuna kipindi ambacho unanishambulia, lakini kuna kipindi ambacho unalazimika kusoma jezi yangu mgongoni, au kuna kipindi ambacho unalazimika kukaa mbele kunizuia nisipite. Kwa hiyo ndio sifa ya modern football. Yani modern fullback huwezi kuwa kama beki wa kizamani. Yani beki wa kizamani unakuja tu mpaka hapa katikati unamaliza shughuli yako. Modern football inahitaji modern players na modern fullbacks, ndio kama jinsi ambavyo anacheza Kibwana Shomari. Kwa hiyo binafsi kwa Young Africans, moja kati ya watu ambao wana produce positive headache kwa kocha Nabi ni Kibwana Shomari. Ampange wapi, ampe nini, kwenye kipindi gani, it's a positive headache.
Nikurudishe huku kwenye habari na sisi watangazaji. Young Africans wana kampeni ya kimataifa, Simba wana kampeni, Simba wanaanza kampeni yao kesho kutwa, wanasafiri.
Kwenda Sudani kule kwenye tournament za Al Hilal, lakini Yanga wanaendelea kujifua na mazoezi kuelekea katika michuano pia ya kimataifa. Unatamani kutangaza zaidi na zaidi zaidi michuano hii ya kimataifa, na kama unatamani unaziona timu zetu zikienda kutuweka mlolongo? Mimi natamani kusafiri bwana. Si kwa Madiba upo. Sio unacheza sana. Unaona kwamba tukiwa na mfululizo huu wa safari,
Nianze na kampeni hizi ambazo Yanga na Simba wanazo kipindi hiki hapa, na kitu kizuri na pengine taarifa njema kwa Watanzania ni kwamba katika hiyo safari ambayo Simba wanakwenda kimataifa nchini Sudan, mimi nitakuwa miongoni mwa watu watakaoambatana na Simba kwenda. Kwa hiyo
safari Mungu asijalie ziwe nyingi.
Amina inshallah. Kwa hiyo nitakuwa miongoni mwa waandishi, kama haitakuwa mwandishi pekee mbali na media department ya Simba, basi nitakuwa miongoni mwa waandishi ambao watakwenda na kwenda kuwajuza Watanzania kila ambacho kinaendelea katika ziara hiyo ya Simba kule nchini Sudan kupitia Azam TV. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba watu kama walikuwa wana wasiwasi kwamba hii ziara ya Simba watu hawatakwenda kujua kinachoendelea, basi Alwatan Ngoda nitakuwepo na Azam TV itakuwepo na watu watakuwa updated kila uchao juu ya kile ambacho kinaendelea kule Khartoum. Lakini nikija kuzungumzia hizi campaign ni nzuri kwa sababu unajua unapokwenda kwenye CAF tournaments inabidi uwe very active na inabidi uwe hai muda wote, na kipindi hiki ambacho ligi imesimama ni lazima utafute program ambayo itakufanya uendelee kuwa active. Kwa hiyo Young Africans na Simba wameliona hilo. Nafikiri hata Azam FC pia wana mechi na hata Sola ambayo wanacheza kwa ajili ya ku warm up. Geita Gold nao pia hawajalala, bado wanaendelea kucheza mechi za kirafiki pamoja na kujiandaa kabla ya kwenda Sudan. Kwa hiyo mimi naona kabisa kwamba msimu huu tumedhamiria na dhamira yetu inaweza ikatufikisha mbali sana, kwa sababu ukiacha Geita Gold ambao ndio debut season yao kwenye CAF competitions, lakini the rest of the teams kwa maana ya Yanga, Simba, Azam FC tayari wameshasoma mara nyingi kwenye haya mashindano kwenye CAF Confederation pamoja na CAF Champions League. Kwa hiyo sidhani kama watakuwa na sehemu nyingi za kujikwaa, kwa sababu wanasema yani mtu mwenye akili huwa hagongwi na nyoka mara mbili kwenye shimo moja. Kwa hiyo ukiwa tayari umeshapita mahala na ukaona kuna changamoto umepitia ukasolve, that means utakachokuja nacho mara ya pili ni solution ambayo ilikufanya uvuke katika ile hurdle. Kwa hiyo binafsi naona Young Africans, Geita Gold, Simba na Azam FC wakifika mbali katika msimu huu wa mashindano, japo watu wanaona kwamba kuna njia ngumu. Azam FC wenyewe wanaita the only exempted club kutoka Tanzania kwenye CAF competition. Kwa hiyo hiyo exemption inabidi waitumie positively, kwa maana ya kwamba wasubiri mtu atakayepita kwenye raundi ya awali wakutane kwenye raundi ya kwanza, then tunawatarajia kwenye group stage. Na hata nilipozungumza na kocha Mwalin alisema kwamba yani he's looking forward ku produce kitu ambacho watu kitawashangaza na waseme kwamba yes, hiki ndio kitu ambacho kinatakiwa kutolewa na timu kama Azam FC kwa ukubwa wake na kwa facilities walizokuwa nazo, kwa ubora waliokuwa nao, kwa kutoka kwao. Na boss Yusuf Bakhresa anataka kuona matokeo ya kile ambacho amekiinvest. Kwa sababu ameweka hela nyingi sana kuweka timu, la maana technical bench, amechukua watu kutoka nje ya nchi na kuwaleta pale, na maana kwamba anataka kuona matokeo. Kwa hiyo matokeo ambayo atayapata ndio yatamfanya next time aekeze zaidi. The same applies kwa Young Africans ambao wamesajili wachezaji wengi wazuri. Kumuona mtu kama Aziz Ki kwenye ardhi ya Tanzania, mtu ambaye alikuwa anawaniwa na timu nyingi, unajua. Kwa hiyo watu pia wanataka kuona vitu. It's the same kwa Simba, ukiona timu ambayo imejengwa lakini pia imepita kwenye robo finali tatu within 4 years, sio kitu kidogo. Kwa hiyo watu wanataka kuona pia kwamba wakina Augustine Okrah watafanya nini, Chama ambaye amezaliwa upya atafanya nini. Unaona bwana, watu wanataka kuona wakina Peter Banda watafanya kitu gani this time around. Watu wanataka kuona wakina Okwa watafanya kitu gani kwenye tournament za CAF ambazo wamecheza so many times. Kwa hiyo binafsi naona kabisa kwamba msimu huu unaweza ukawa ni msimu wa kwenda ku renew passport.
Iwe hivyo inshallah.
Inshallah itakuwa hivyo.
Mimi nikutakia safari njema Ngoda, uende Sudan, ukirudi huku kwa Sudan bwana kuna watu kule.
Sudani kuna watu kaka, katika sehemu ambazo unakwenda ukiwa umejidhatiti, Sudani utakuwa ndio umejidhatiti. Sudani kuna watu.
Nikushukuru ambaye umetazama kuanzia mwanzo mpaka hapa anapotamatisha. Watu wa Sudani majuba, lakini kule majuba pia yapo.
Mimi sivai juba kaka, mimi nitavaa Baraka Share. Kama uniform ni kanzu, Nazo nyingi.
Nikushukuru wewe umetazama kuanzia mwanzo mpaka napotamatisha hapa. Asha Kabuga yupo nyuma ya kamera, amevaa viatu vya kichuga chuga. Natamani umuone. Mimi hapa siwezi kukuonyesha. Hawezi, yeye tunajipiga picha bwana. Alikuwa anazungumza Alwatan Ramadhan Ngoda, mimi naitwa Alwatan Abdulaziz. Unaitaka jina la babangu shehe wangu.
Alwatan Kipanduka. Kaka mimi nakushauri kuwa hivyo.
Wewe uniache?
Kaka mimi umeona sijiita Alwatan Ramadhani. Mimi najiita Na nikiamua kufupisha kabisa watu wasipoteze muda.
Alwatan Ramadhan Ngoda.
Alwatan Ngoda.
Alwatan Abdulaziz.
Kwa Alwatan Kipanduka.
Alwatan Kipanduka. Wenzangu ni Asha Kabuga. Jina nimepewa na senior hili mwandamizi, kwa nini likatae? Endelea kufuatilia Mpenja TV, sio nazungumza michezo. Kwa heri.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.